Wa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati. Basi tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa makuu anayotutendea siku kwa siku. Tunazidi kumwomba baraka zake aendelee kutufanya nasi kuwa baraka kwa watu wote. Kabla ya neno langu la pekee, kwa heshima tunatambua na kuheshimu sana uwepo wa mpendwa wetu Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Ndugu Peter Lijualikali. Asante kwa uwepo wako, asante kwa upendo wako. Kabla sijaendelea, naomba nikualike ufike hapa mbele uwasalimu wananchi.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Mheshimiwa Baba Abate, kipekee kabisa na mimi niseme ninashukuru kupata mwaliko huu. Hatimaye imempendeza Mwenyezi Mungu kuweza kushiriki tendo hili takatifu ambalo mwenzetu ameweka nadhiri leo. Mimi niseme machache tu. Tunaamini kabisa ya kwamba pamoja na kwamba mwenzetu huyu atakwenda kwenye neno kupeleka Injili huko ambako anakotaka kuelekea, lakini ninaamini kabisa pia ni mwakilishi wa taifa letu huko alipo. Kwa hiyo ninaamini kabisa yale mema ambayo anayo, ambayo kanisa imemfundisha, imemlea, na kama taifa, maadili yetu kama taifa, najua ataendeleza, maana tunaamini akiwa huko pia atakuwa na taswira ya taifa letu, basi pia akawe balozi mzuri wa nchi yetu nzuri ya Tanzania. Na kwa kusema hayo nimpongeze sana sana Mheshimiwa sana Baba Abate. Nina maneno kama mawili hivi ama moja la mwisho, ni kuomba kama Watanzania, serikali yenu chini ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ipo na inaandaa mchakato wa sensa ya watu na makazi. Mwishoni mwa mwaka huu tutakuwa na sensa ya watu na makazi. Kwa hiyo ninaomba nichukue fursa hii kuwaalika ama kuwasihi Watanzania wenzangu wote tushirikiane kwenye zoezi hili kubwa la kitaifa, ili kwa pamoja tuweze kupanga mipango ya maendeleo, na wote tunafahamu umuhimu wa sensa, mojawapo ni kupanga mipango yetu kama nchi. Ingawa pia kwa sasa hivi tuna zoezi ama niseme tuna operation ya anwani ya makazi. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan na serikali yake yote kwa ujumla imeandaa mkakati huu kuhakikisha kila nyumba katika nchi hii, kila mtaa katika nchi hii, kila barabara katika nchi hii inapewa anwani yake. Utaona baada ya mwezi mmoja, miezi miwili, barabara zote katika nchi hii mpaka zile za huko vichochoroni zitakuwa na majina, na majina haya yanatokana na ninyi wenyewe wakazi husika. Lakini pia nyumba zenu mtaona baadhi mmeona tumeziwekea namba kwa chaki, ingawa chaki kutokana na mvua inafutika, watakuja upya wataweka kwa kutumia marker pen, lakini baadaye tutaweka alama ya kudumu. Mheshimiwa sana baba yetu Abate, kuna baadhi ya watu wanachukulia hiyo namba wanafikiri namba ya mpinga Kristo.
Wanaifananisha na ile namba 666. Tuwaambie hapana. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaheshimu dini zote, haiwezi kushiriki mambo ambayo yanawakwaza wananchi wake. Hizo ni imani tu ambazo tunaamini kwa pamoja tukipeana elimu basi tunaweza tukafanya zoezi letu likawa zuri kwa manufaa ya nchi yetu. Basi mimi niseme tena ninakushukuru sana Baba Abate kwa namna ambavyo umekuwa karibu na uongozi wa serikali ya wilaya, tumekuwa karibu. Basi niseme asante sana na Mungu akubariki sana sana sana. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, na kwa hamasa hiyo. Sisi katika mafundisho yetu jamii, mafundisho jamii ya kanisa, tunaalikwa wote, tunaelekezwa kuwa waamini wema makanisani na raia wema kwenye jamii. Na huo ni mwaliko wa kushiriki kikamilifu mipango yote halali ya kijamii kwa ajili ya mafaa mapana ya jamii na taifa letu. Hivi swala la sensa na kwa sisi wa Kristo sio swala geni eti eh? Yesu alizaliwa wakati gani? Basi tutashiriki vizuri. Na swala la anwani za mitaa, nadhani ni kati ya mataifa yaliyochelewa sana, sisi tumo. Mwingine kote kwa habari hiyo ipo. Nyumba yako nyumba namba ngapi, mtaa namba ngapi? Tukiwa tunafanya mawasiliano na mataifa mengine wanaanza kuuliza anwani, wewe unatajwa tu Mvimwa, ueleweki. Unatoka wapi? Kate, ueleweki. Sema mtaa gani, nyumba gani, inaandikwa pale. Halafu inakuwa rahisi kupata. Kwa hivyo ni utaratibu wa kistaarabu, ni utaratibu wa kawaida wa kistaarabu. Huo tuuambate kwa umakini. Sasa wewe unaandikiwa namba alafu unafuta, utakuwa ni wa ajabu. Ukiwa unaamini 666. Kwa ni wa ajabu. Basi asante sana mkuu wa wilaya pamoja na msafara wako kwa kufika katika tukio hili.